Shule ya sekondari Mbinga ina walimu 30 wakiwemo wa kike 19 na wa kiume 11. Shule ya sekondari Mbinga ina wanafunzi 1136 wakiwemo 538 wa kiume na wasichana 598. Shule ya sekondari Mbinga inatarajia kupokea watoto 335 wa kidato cha kwanza wakiwemo 160 watoto wa kiume na 190 watoto wa kike. Mradi wa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa umekamilika. Kukamilika kwa mradi huu umepunguza msongamano wa wanafunzi madarasani, umepunguza uhaba wa viti na meza, lakini pia mradi huu utawezesha walimu kufundisha na ujifunzaji kuwa kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule ilipokea kiasi cha shilingi milioni 80 tarehe 20 ya mwezi wa 10 2021 kutoka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Fedha hiyo imekamilisha ujenzi wa madarasa manne na kuweka thamani zake.
Kazi njema aliyoifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maono yake ya kutuboreshea miundombinu ya elimu kupitia fedha ambazo kwa mkoa wa Ruvuma tulipokea bilioni 10.24, na nyinyi hapa Mbinga Day mkapata madarasa 4. Jamani, kuna anayefikia kiwango cha Mama Samia Suluhu Hassan? Sijasikia vizuri. Kuna anayefikia kiwango cha Mama Samia Suluhu Hassan? Mmeyapenda madarasa, mjayapenda? Hatuwezi tukaweka miundombinu hii mizuri ambayo kupitia maono ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliona fedha hii tena kwa muda mfupi aimwage kwenye mikoa, halmashauri, shule, na imekuja moja kwa moja mpaka shule. Ni lazima wazazi pamoja na viongozi tuhamasishane. Miundombinu hii haiwezi ikabaki wazi kwa mahudhurio ya asilimia 25. Hapana. Ili mpaka inapofika mwisho wa wiki hii tuwe na asilimia isiyopungua 90 ya mahudhurio tuliyokuwa tumeyawekea mahoteli. Lakini msiposoma, miundombinu hii itakuwa ni ya bure. Tunawekeza kama serikali, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameliwekea msimamo mkubwa. Elimu ni sehemu ya kipaumbele chake kikubwa, sawa na maji, sawa pia na miundombinu kama ya barabara na maeneo mengine.